Niaje niaje? This is GRACETIDE MEDIA Podcast. My name is Mr. TF. Na niko na kijana fulani hapa, yani msumbufu sana. Unaitwa nani wewe?
Mzee mzima unaita kijana. Have some respect. Yeah, we are here and we mean business. We mean business.
Okay.
Yeah, so I'm Nelson.
Yeah.
Yeah, and welcome back. Let's enjoy together. Kizungu. Acha bana tu enjoy pamoja bana. Yaani mjaribu kuwa serious.
Na nikikwambia hizi vitu achane nazo usikiangi bwana. Focus na Kiswahili bwana. Wewe ni
Kiswahili sasa ndio hata utanipeleka mochari.
So unatry kusema wewe ni lugha ya mama mko hivi.
Lugha ya mama tuko sawa na pia Kizungu.
Hiyo kizungu bado inakutatiza hiyo design.
Imenitatiza tu juu sijakula. Ya kizungu haitaki kuwa njaa.
Unataka kuambia unataka kuambia watazamaji na kuachilia njani.
Alafu leo pia sina alafu leo
Ama una try?
Unaniachilia ama ni mimi ndiye nawaachilia? Unaniwekea lawama yako.
So unajua ukicomplain anakaa mimi ndo nimekuachilia. So mimi ndo nafaa ni complain. Anyways, tumeachiliwa njaa though. Si ati nini? That was just a point to tell you guys tumeachiliwa njaa.
But nitaweka namba hapo.
Zi, tusiende hapo.
Utaki ya cabbage.
Zi, tusiende hapo. Yeah. Kwaje?
No, but now this is me being serious. If anyone is willing to support this great task, feel free to DM, or rather we'll have our number there at the beginning of the video.
Yeah.
But hatuna vitu mob, the camera and all that.
Yeah.
So lakini ya food iko.
We still building. We're still building. Food is potea.
Yeah. Yeah, sure.
So today, guys, we want to talk something very critical. Yenye I think
Very critical.
It's very critical.
Okay, so hiyo ndio umetumia kizungu yako kubwa sana.
Maisha, hii podcast inafaisha saa hii tu ya leo.
Okay, sasa tuendelee. Very critical.
Huwezi nianza mapema hivyo by the way. Ndio tu tunaanza tu.
Si wewe ndio umeanza. Very critical.
So it's very critical. By the way, it's very critical because kuna vile ina affect 1 2 ya maisha ya watu. Ushai ama how do I ask this? Kuna watu ukiwa kwa kazi fulani they define your character through your job. Like kuna some stereotypes with certain jobs. For example, let me use kama makanga. Of course, si makanga wote wanakuanga rude.
Yeah.
But the moment ati wewe ni makanga, you are doing hiyo kazi ya donda. Of course, kila mse atakuwa like wewe ni mrude. Because kwa mat bwana kuna design hata unapatanga tu watu wanaongelesha kontani kama tu anataka kuwa con, ni kama anataka kuwaibia. I don't know. Have you ever
Okay, kwa mat ina depend man, umeipeana do alafu anafaa kupatia balance. Huwezi pumzika until upate hiyo balance.
Of course. Lakini pia thao man.
But it's not always that they are rude. Si wenye, kuna wengi ambao sio rude.
Yeah.
But kuna ile mentality. Okay, the same mentality venye tu watu wanasema, oh, Mike atoangi sadaka juu yeye ni keyboardist. So okay, watu huwa wanajaribu kudefine msee like so long as we ni karao, we look at you and we see corruption.
Yeah.
To my officers, friends that are police, I'm not sorry.
Yeah.
Okay, I'm sorry guys, I'm sorry.
That's the
I know, but then my friends, niko na marafiki wengi ambao ni makarao and they are good people.
Yeah.
So until you get to kujua msee at a personal level, I think your mentality inakuanga general, but ukinijua at a personal level is when you'll get to know who I am. Yeah.
So swali ni kazi inafanya watu wa wabaya ama watu wabaya ndo wanaingia kwa zile kazi?
The environment.
Kwanza jibu swali. Ni kazi inafanya watu, cause kuna watu tu wanaingianga job fulani wakiwa tu watu wazuri, all of a sudden wana change.
Ndio nakwambia, ameenda Rome akapata kitu inafanyika Rome.
Yeah.
Ameingia kwa hiyo environment akapata huko hauta survive bila corruption. Okay? The same thing happens wenye tu tulisema last time. The moment msee ameingia tu kwa politics, the good in him tends to vanish, eh?
Yeah.
Unapata tu amekuwa tu mtu mwingine huwezi muelewa, hata kuwe pastor akiingia tu pale ni hivyo. So I think one, okay, what tunasemanga everything is spiritual. I don't know how spiritual this is. Una get into a field, ukiingia kwa ukarao, unakuwa corrupt, unakuwa mwizi, kuchukua, kuchukua.
Kuwa mwizi.
So I think one, the environment tend to define them that allow themselves to be defined by the environment.
Unajua politicians wengi wanaitwa wakora juu those scandals za corruption zimekuwa zikihappen. Na mingi zina happen kwa political environment. Ama that political system. Una get? So the moment ushaingia kwa ile field ya politics, una qualify direct kuitwa corrupt person.
Does it mean there can never be any uncorrupt politician?
There can be, but now you see there is that thing that is built yenye tu kuna ile tu kuna ile kitu ishajengwa ndani yetu kwa akili zetu yenye like if you are a politician there are high chances buda wewe ni corrupt, wewe ni mwizi.
Kiroho. Yeah, there's that spirit, Wewe ni mwizi.
Una get? So I don't know. What if do you think hii inaharibia sana watu wenye ni wazuri?
Yeah. 'Cause one venye tu nimesema, if I get to understand you at a personal level, kuna watu mimi naweza sema President Ruto is corrupt, si ndio? But then kuna watu wanamjua wanasema, I wish you just knew this guy on a personal level, eh?
On a nini, personal level. Yeah.
He's a good guy. Is a father. If you tell his children that yo Kasongo is a bad guy, they won't believe you. He's a father, he's a good guy.
Yeah.
But sisi kwa mentality yetu, so long as umekuwa president ama umekuwa, we'll just automatically, that is Kenya. We'll just have to hate you.
Yeah.
So long as umekuwa konda, tutaona tu mkora mwenye anataka kuni con the 20 bob.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of which nimeinteract na konda wengi hawa, they are just good people.
So kazi ndo inafanya mtu akuwe mbaya ama tu ni character tu yake? Unajua kuna msee maybe aliingia kwa hiyo kazi kama tu ako na character ya
Ni an individual allowing himself to be defined by the environment. Tumesema ni environment, umeingia kwa hii environment ya politics, and then you want to cope with that environment, and then you allow the environment to define you.
Yeah.
You are a tuseme wewe ni Mike, keyboardist, okay? And then you've been hearing that, oh, keyboardist hawatoangi sadaka, keyboardist, that, and then you're like, ah, acha sasa waseme, acha sasa nisitoe, ndio wakisema ikuwe ni true.
But hiyo
So like you want to prove yourself that you belong, that you belong somewhere. We don't want to be us. Like unapata msee akiingia kwa a certain field, anaacha the real personality. I had a friend mwenye alikuwa ananiambia nikimpata akiwa job ye ni karao, hata ataniseti kwa marafiki zake wanitoche, waniharass. But she's a good girl, she's a good girl, she's a good person, eh? But unaona hiyo mentality ya, oh, tukipatana pale nje hata utanijua, nitakuseti, nitaambia bully that boy.
Si ndio?
Yeah. Na nikikwambia who that person is, hata huwezi amini.
Yeah.
Okay, sijasema hata bado ni pastor, but anyway.
Unasema ni pastor. Anyways, but unajua kuna time ya kazi na kuna time ya hizi vitu zingine. You should differentiate. Pia mi ukinipata kwa kazi yangu utanipata nikiwa so different. Una get?
But this is not me.
So
I'm a good person behind the scene. I'm a very good guy.
so let me ask you something. Environment, umeongelelea environment sana, si ndio? I think some environment are so tempting and that can make you be that bad person. For example, tuseme uko environment ina deal na a lot of cash flow. Kuna tu do mingi zina flow hapo kwa hiyo environment huko. I think hiyo bado inaweza kutempt bwana ukue mkora kiplani.
Yeah.
Unajua, let us just go and take it back to childhood raising, eh? Mtoto venye anakuwa ni venye the environment, the family and environment iko. Akiona there is some kind of discipline in the nini, in the home, it will be so hard for this kind of a child akuwe rotten boy or something. Ni yule the parents wanamrectify na lakini ukipata mzazi huyu mtoto anafanya kosa and then like, hapana, anapanga hivyo. Mgeni anakuja, mtoto anataka kukudunga na kisu, ati mwache tu akudunge, atalia. You see? Eh? Amekumwagia maji na mzazi bado anamtetea. Ana grow up because that environment imemwallow akue hivyo. Ana grow up bila discipline. So akigrow up ni venye aligrow up akiwa hivyo. But it is something that can change because when you get into a new environment, you get to understand that life is not all about myself. There are people that I'm affecting by my acts. Ile kukasirika na kasirika, kuchokoza watu na kuna watu wanakuwa affected by my actions. So it depends with who is around you and what is the environment they are talking about. If the environment around you is just talking about acha niibe, acha niibe, nichukue tu hii do, who in his right senses angetaka tu yani anipige tu ngeta, anigonge nikufe ndi achukue just a phone? Okay?
Imagine.
Just a phone. But the fact that nimeenda nikakaa Kibra and then the environment, for example, okay, nimekaa Mathare number 10 and there are a lot of people, a lot of good people there, but still there are thugs. That's the fact. Even in Karen.
They are good, but they are thugs.
Yes. No, there are good people and then there are still thugs.
But then unajua shida ni mwizi yako Karen na mwizi yako Kibra, wote ni wezi, lakini strategy ndio different. I get. Lakini zote ni za. Let me ask you, unaweza date dem anafanya club?
I can't.
Why?
That environment is it. Okay, one, what do I want? What do I want out of a lady?
You need maybe a wife.
Yes.
Or a girlfriend.
I don't want that. I don't want staki. The environment yenye ana operate, even if she's a good girl.
So the problem is the environment.
Yes. Venye umesema, environment is so tempting.
Exactly.
Okay? Ata resist hawa wanaume one week, one month, na atakuwa anawaka hapa for a year. Bro,
Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Anaona watu wanakunywa pombe, hadi hiyo harufu ya pombe akunywangi. Hiyo harufu ya pombe akawa ameizoea. Hajakunywa, lakini sasa akionja hata akui affected 'cause already ni kitu ameizoea.
What if mko already in a relationship and then the only option she got ni hiyo I could do in that environment? Will you take that?
To work in that environment?
Yeah, and maybe it's a good deal.
No, I won't take that.
So in case she takes that, that means you leave her?
No. If we can't reason together, then that is the point. We'll just definitely to mean we don't want the same thing. We are on the same track. We just have to talk.
So what if, so you want her to listen to you, but you don't want to listen to her?
No, there is a point of reasoning, eh? You want to do this, eh? Have you checked the consequences, the negative side of it? How it will affect our relationship, or rather, how it will affect you even personally? Si tumesema it is tempting. Even before it affects our relationship, it will affect her. Okay? By then, I'll not have the same person that I met. Si umesema like tumepatana before aingie. It's not the same person that I met. So the environment that anaenda kuwork in is not what I anticipated for. Na akigrow pale and mimi niko huko, we are in two different worlds. Itakuwa ngumu sana yeye anielewe na mimi pia nimwelewe. So reasoning before aende, that is to the point that if she decides that I have to take this job.
Okay, tusiangalie na wewe ni club. Let's put it like it's a restaurant. Restaurant ina deal na hizo foods, ina deal na drinks, iko na soft drinks, iko na hizo hard drink.
Restaurant is okay. Restaurant is just fine.
I have relatives that works in restaurant. In fact, wengine wamesomea.
But it's the same scenario basi kwa club, 'cause kwa restaurant wao wanaume wanasema bado wanakuja. Kwa club the same thing.
Ina depend ni restaurant inakaaje.
Si restaurant ni restaurant tu. So, for example,
Restaurant hapana, hapana. We acha kumix nini, acha kuita wallet ati ni restaurant.
Hawajalipa, usiwataje sana hapa. Oh, hiyo si restaurant.
No. That's not a restaurant.
That is a what?
That's a bar.
That's a bar.
Yeah, hiyo ni club tu. Watu wanaenda kujienjoy. But a restaurant is whereby I can go have my meeting without being interrupted by the music. Kama ni side ya music, iko side. Okay? Kama ni side, actually I went to one of the restaurants around here and unapata side ya nini, side ya the alcohol thing, wameweka kando. It's on its end and the music is too down to an extent that wenye wanaenda kukunywa hapo ni watu mature, wanaenda sio nje. Kuna ile kukunywa alafu unaanza kupiga kelele, and then wale ni watu wanaenda wanakunywa, wanaingia bado kwa gari, wanaenda home.
Wanaenda home.
Wanaenda home. There is a different. Acha na hii restaurant yako ya Githunguri, eh?
Gani hiyo?
Hizo zako za Githunguri zenye unaendanga.
Zangu?
Mimi nakaa kwa nyumba nasikia music from here. So unapata this person will be serving, and then this kind of restaurant will have to just give them the bottle of wine, or rather that drink. You just give them that and then you leave. Sio zile za waiter, ongeza.
Ongeza. Yeah.
Hapana. You just give them their glass bottle, you are done. There is the customer service is just too precise. Serve them, you go back.
So The choice of career can determine the kama the lady you just wanna move on with her.
Yeah.
Okay.
Yeah. Because one, when will she have a life of raising her children when she's working in the club? Okay, I'm not criticizing them, but I'm now talking as Nelson. Mwenye ningetaka I'm to get into a relationship with the lady and then ako pale anawork kwa club, eh? The children will need a mother. Okay? Will your children go to visit your wife? Now you're married in the bar.
It's crazy, it's crazy. But I feel like it's cause if it's
Na unajua in the bar most of the peak hours ni usiku.
Ni usiku, yeah.
Okay? Not that hakuna hizi kazi zingine kuna night shift, yes. But men when they are drunk, they tend to go even for those waitresses, and because money is tempting, they'll have to do crazy stuffs. Not that they do, they might have to, they might be tempted I don't know.
They do.
I've never been there. Maybe uniambie.
So unatry kusema nini? I've been there.
If not for the blood of Jesus.
But let me tell you, you see, some things they do happen. Whether you have been there or you, but that's the truth, you know?
And we are not saying that we are better than them that are in the club, by the way.
No. Actually, they can be even more better.
But then the environment tend to give them a life that is not worth a family. More so for a mother. Imagine a mother to your child comes home drunk. Ni mbaya.
Ni mbaya hiyo.
Yeah.
Ni mbaya.
And then mtoto akianza kukunywa, utajiuliza, unaanza kumchapa, why this? Aliona, they tend, children pia they grow with what they see in the family. If your children see a prayerful family, unapata mtoto tena anapenda tu church, anapenda kuomba.
Anapenda tu maombi, yeah.
Yeah, and that's it.
So story hapa ni environment.
The environment, and us allowing the environment to dictate who we are. Yeah.
Can we dwell on the character side now?
Yeah, the character, yeah.
Because I think character ya msee, you stand out everywhere. Unaona ukienda place and then you adjust to that place, inamaanisha you already had that character in you. That's why imejitokeza, 'cause umepata environment inapeana that space ya kutokeza that character.
But then there are environments that can corrode that good character.
Of course.
'Cause unataka kuniambia you are a good girl, now uende ufanye Good girl.
Good guy, good guy. Oh, me.
Example.
Okay.
You are a good girl and you want to go to work in the bar to change them.
Hey, no.
You know, it's tricky. Is it possible eh?
Actually, kitu ya kwanza, when you are going to job, the motive is money. So whoever is going there anatuchocha ati anaenda una change nani hapo?
And then another thing, you'll have to dress as they do.
Of course, you have to dress for the occasion and for the job.
Yeah. And men go for what they see. So the moment you are too exposed, and that is what they see. You won't even blame them. They have come for what they have seen. So that's it.
Umesema whatever we see is what attracts us.
Yes. The first thing that attracts men is what they see. In rare occasion, maybe mtu kama mimi ndio I'll have to listen to your reasoning skills. But most of the men go for what they
Of course, you'll have to start by seeing and then you listen. Of course. Because mbona wase huboeka na mademu haraka haraka? Because amekuja kunotice urembo si ati ni reasoning. You see? You unaweza kata job juu maybe the way you hear about that job, zile matabia zina come along na hiyo job. Unaweza kata job juu ya hiyo. For example, most people working on social media ama mainstreams ama tu hizi vitu za entertainment wanakuwa linked sana na hizo tabia tabia. Si unaelewa?
Yeah.
Unaweza reject such offers just because of that? For example, uitwe Obinna TVs. No. And maybe you see their lifestyle, nini, nini, you so. And then maybe your principles maybe haziendani na zao. Unaweza kataa that offer?
If the environment will allow me to maintain my principle without affecting any other person, I go for it. Without affecting any other person.
Acting.
And I also maintain my standards. Okay? I don't bend low to please them. If I have to please them, then I don't take that job. Kuna ile tu, the environment imekuwa lao, everyone can be themselves. So long as you know this is what the right thing to do. As I always say, right is always right and wrong is wrong. If the environment can allow me to do to be myself and maintain my principle without affecting others and the vice versa, I'm good.
You're good.
Yeah.
So you feel like hapo unajua ni character yako ita stand out.
Yes.
Because maybe mtaitwa gig ya mnaenda place kama tuseme mna cover event fulani ya club. Acha tutumie club hapa juu mostly watu wengi huenda huko hiyo side. You are the camera guy ama you are the editor ama wewe ndo mse wa live stream. Hautaenda huko?
Sinaenda. Okay, I have a friend who does I'm sorry, who does branding. And sometimes anapata job ya kubrand club. Na he is one of the leadership ya church, one of the churches that I know. Okay. And he does that. Ye ni part of the clergy, part of the nini. And because this is his job, this is professional. Okay? Ye anaenda club, anafanya kubrand. Yako job.
Ako job.
Yes. And at the end of the day, you will have to blame God that, oh, just sina kazi na kazi ulipewa na ukaacha ati juu ni club. Hapana. You didn't go to club. You went to work. So mimi kama mi ni cameraman, so long as my people, I've been working with them, right?
So what if
Na today the shoot was ikue kwa club. Sijaenda club. Nimeenda kazi, nimeenda kushoot.
Enda kushoot.
Yes. I do my job. If you find me there next time, that's when the problem comes in. You found me without the crew.
I find you there without shooting.
Without the crew. Umenipata hapo sasa ndio unani
Siku ya kwanza tulikuja na kamera, saizi unakuja tu na wasichana.
Yes. Sasa that's where now the problem is.
So let me ask you, what if it is your wife or your girlfriend doing the branding? Will you allow her?
Yes.
All right.
Yes, hii ni kazi.
Hii ni job.
Hii ni job.
Yeah.
Yeye amepata client. And by the way, those jobs pays more than wase wachache watakupatia job. So I don't know why I keep on bringing church. Watakupatia job and then they frustrate you when it comes to payment.
Exactly.
But wale mnafanya kazi mnamalizana.
Na bills hazijui pesa imetoka wapi.
Mnamalizana. You have to pay bills, children have to go to school and all that.
Yeah.
You know, at the end of the day, hii ni kazi. This is your profession.
Yeah.
Haujaenda kudrink, haujaenda, you went there to work. Do whatever took you there, leave.
Alafu hizo nini ndo zinapeananga tu gigs, zina make a lot of sense.
Yes. Yeah.
Cause kuna a lot of hizo corporate nini hizo, kama tuseme vitu kama Equity, vitu kama hizo tu, hizi parastatal za gava ziupeana hizo magigs, si ndio?
Yeah.
So wewe unaweza advice msee maybe amekaliwa na hizo bado stereotypes za this kind of a job, this and this, how can you advise them? Because kuna wasee bado they are judging their maybe kids, ama kuna msee mzazi mahali anaweza kataza mtoto wake into venturing into certain field just because kuna vitu ushaisikia, una get, usiingie muziki sijui kuna nini, kwani kuna mahali hakunanga wasichana?
Tusiingie music. Kwani mama, huyo mamake ni?
Exactly, by the way, ni ukweli.
Huyo mamake ni nani?
Cause mimi na feel bado naona maybe kuna wazazi bado watakuja kumess watoi wao in the name of bwana hiyo field bwana inakuwa na tabia mbaya.
The reason as to why parents waste a lot of our time and money and their money, not our money, their money, is mostly kitambo they used to decide a lot for us. They want you to be a lawyer and it's not your thing. It's simply because you're bright. Okay?
Yeah.
Simply because you're bright, want you to one day be a lawyer. Want you to be. Do you know even what this child wants? When he grows up and then he's now in a position to decide. Do you even want to listen to them that what do you want?
What do you want?
What do you want? Wewe unanipeleka shule nisomee nini, political science?
Anasema kama anataka kuwa politician ama political analyst.
Eh? Ni analyze politics. Okay, it's not bad, but did you even ask me what I want? And then if you tell your parent, I want to study music. Upate kazi wapi? Uajiriwe na nani? Who said that lazima niajiriwe?
Who said?
Who said that? So parents pia wanafaa they should listen. They should just learn to listen. Wasikize what is like the current curriculum inapeana platform ya mtoto kufanya hadi dance shule. I liked that. There's a girl of mine that is alikuwa anataka, "I want to do music." Okay, that's what you go for it.
Go for it. Yeah.
I mean, I want to do dance. Imagine mzazi wa kitambo mwambie nataka kwenda shule nisomee dance. Dance.
Hey! Buda, hata sijui.
Eh?
Unalaaniwa immediately. Ati dance.
Unataka kuniua? Eh? Unataka kunimaliza, unataka nichekwe. So parents used to do things for the sake to protect nini, themselves from the society.
Ama kwambia unataka kwenda kutingisha mwili huko. Yeah. The dignity of the family.
Yes, the dignity of the family. Unataka kwenda kutingiza matako, unataka kwenda kutingiza kiuno, eh?
Nani hapo ushaona akiwa na hiyo tabia?
Nani huyo amekuroga?
Eh.
Umeingiliwa na pepo?
Yeah.
Hapana. This person, dance can be used to glorify God.
Exactly. And to make money.
Yes, and to make money and to earn a living.
Yeah.
Kuna wasee wengi wana this kind of there are dancers that dances for the likes of these songs akina Spencer Elite and all that. Our dancers wanalipwa.
Exactly.
They are on payroll. Okay? And one, there is nothing as nice as doing what you love. It's so easy. In fact, even without money, hata bila money, pesa kuanza kuingia, you just okay.
Yeah.
You just feel just so comfortable.
Yeah. Yeah.
Unlike straining, unaingia job 6, unatoka 6 jioni, akili yako haifanyi.
Yeah.
Yaani we umechoka tu kila time. Juu uliingia juu that was the only option that hata mwenyewe haujui kenye ulikuwa unataka.
Sure.
See, because the society want to define who you are by giving you a job that is not you.
Yeah.
Yes, najua the goal ni kutoka block.
Actually, they're going to talk a blog, but we should Tunafaa tupe watoi wetu ile space ya ku do what they feel like.
Yeah. Yeah, sure.
So tumesikizana hivi. Of course, environment, it can corrode your good character.
Yeah.
But bado character will stand out at the end of the day.
Exactly.
Kama you are a good person, you are a good person.
Mm.
If you are a good person in politics, you will not be corrupt. Unaona? Kama wewe ni karao na you are a good person, you'll never hear. Si kuna makarao wengi kwa hatujasikia kesi zao za nini.
Yeah.
So acha character stand out everywhere you go. Si ndio?
Don't allow yourself to be defined by the job that you do.
By the job that you do.
Yeah.
Of course, kuna hizo stereotypes like if you are doing this kind of a job, man, wewe uko hivi, you are like this. But let your character speak for you. Ama ni aje? So, wacha niulize maswali tu tatu hawa watazamaji, sawa?
Mm-hmm.
First question.
Yeah.
Ni kazi gani? Ni kazi gani? Nataka watujibu pale kwa we are winding up by the way. Sawa sawa.
Mm-hmm.
Ni kazi gani? Ni kazi gani umewahi nyimwa juu watu wanadhani ni ya wahuni? Like kazi tu unanyimwa tu juu hiyo kazi nayo itaki mtu maybe soft soft. Wewe unakaa tu jamaa soft bwana. Wewe uwezani bwana. Una get? Swali la pili.
Sasa bonza.
Umeona job ikibadilisha mtu vibaya ama alikuwa tu hivyo? Sawa sawa. That is the second question. Nataka watujibu pale kwa comment section. Swali la tatu na la mwisho. Kama ungepewa 1 million kufanya job mbaya, ungefanya?
Only. Siongeze ya kutoa.
Upewe tu 1 meter ufanye tu kazi yenye iko na tabia mbaya.
Ongeza tu ya kutoa.
Sawa sawa. And then in Romans 1:14.
Amen. Hallelujah. We bless the Lord.
Tuliona Paul akisemaje?
Mm.
There is wise and unwise.
Mm-hmm.
Sawa sawa.
Mm-hmm.
Ina mean unaona gospel, wewe heshima ya watu wote. Heshima yako nini inaletwa na zile vitu zote unafanya, either kazi yako, watu uko na wao around you.
Yeah.
But unafaa ujue in every aspect utapata na mtu mjinga na mtu mwerevu.
Yeah, like in this room utapata mtu mjinga, mtu mwerevu. See, I'm just trying to support the word of God.
But hiyo ni Paul ndo alisema hivyo. There are wise and unwise.
Yeah, yeah.
Una get?
Yeah, sure.
It's only that unafaa utreat watu vile wako. Unaona ukiniletea ile mambo yako unakuanga nayo.
Mm.
Mimi nakubebanga hivyo hivyo na hizo maudhaifu zako.
Mm-hmm.
Hivyo ndo mimi ukuchukulia, ndo maana watu tunasikizana.
Yeah.
Una get? So you
Okay. On that,
just have to accommodate that person vile yako.
let me, as we wind up, let me share this. Is a very important thing from a wise man. One thing about my generation, and one thing that I learned after a long time, is that don't judge one, don't judge anyone based on the family that they come from.
Yeah.
Two, don't judge any person based on the tribe. When we were growing up, the society made us believe that Kikuyus are bad people. Yeah. Politicians. And the society made Kikuyus believe the same. So napata this hii vita imekuwa. And I came to realize that until I interact with you at a personal level is when I'll know who is Tony.
Yeah, sure.
Luckily enough, when I went to campus, the first roommate that I had was a Kikuyu. So I was watching him. Yeah, nakucheck. To see that bad guy.
Yeah.
To see.
Hata akikufanyia nini ulikuwa tu unafikiria tu anakufanyia kitu mbaya.
I never. No, I was so keen just to see, okay, we've been told, oh,
But you are so keen because there's something you were told.
yes, kwa akili.
Yeah.
And then I realized that this guy is just a nice, normal guy.
Yeah.
Okay? And then I realized that I can be Luo and you are a Luo and you are still bad. So if you are bad, Mr.
Exactly.
TF is bad. If he's good, Mr. TF is good.
Oh, yeah.
Ama ningeacha tu hapo, okay, if you are bad, you are bad. Okay? So nisiseme juu we ni Mkamba, we ni mcha. Simalizie.
We ni mchawi.
Sio mimi, wewe. Juu Mike ni Mkale ati sijui sasa anajua nini kukimbia. Hajui.
Bana. Mkale hajui kukimbia?
Hajui.
Oh, wewe wacha wewe bwana. Mimi najua anajua.
Akitoroka nini? Ball.
Azi. Ball urukwa.
Okay.
Anyways guys, kuna hizo maswali tatu zenye tumeuliza. I want you guys to engage with us. Kuna job fulani tu unajua ilibadilisha mtu after ameingia ama aliingia hapo akiwa hivyo. Ama ni aje?
Na leo umejaribu chai yako bado iko.
Nisha naendelea, Mungu anani
Naendelea kuzoea hii mambo ya majuu.
Si kuzoea. Unajua Mungu akianza kukuelevate hata tabia zako zi change.
No.
Chai unabakisha haumalizi yote.
You know, Sio hivyo, ni venye you interact with people when you already wako hiyo level, then you tapped into that environment, into their character. So tangu uanze kuinteract na mimi, you know, it's changing you little by little.
Wewe kata hiyo kitu jamaa. Huyu jamaa
Ana change mdogo mdogo. By the way, I can see some progress and I'm proud of you, son.
Jamaza. Toka hapa. Toka hapa. We are good.
You and who?
Hey.
Okay, we are good, guys. Thank you, guys. Venye tulisema, guys, we really need your support. Like, subscribe, and if you feel like supporting us financially, we'll appreciate. And thank you.
Before tumalize, unajua Museveni ana nini leo? Unaitwa kufanya nini? Inauguration. Anakuwa sworn in for the 7th time.
Rock of Ages.
Anyways, adios muchachos. Bless.
Till next time.